Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nimekuja baharini, nimekuja beach kwa sababu yani, unaona neno beach imechukulika kama ukitaja beach, shekhe ameenda beach, ustadhi ameenda beach, naye mwalimu ameenda beach, yani inaonekana kama umeenda sehemu haifai. Ukitaja beach ni sehemu haramu ya matusi, ambapo ni kinyume hiyo na mazingira ya kisheria, mazingira ya kiutu binadamu, kwa sababu bichi ni baharini, na sisi tumeitwa Waswahili ahlu sahil kwa sababu ni watu tuko bichi, tuko pwani. Sasa inakuwaje bichi ukienda ni kituko au ni haramu au vipi? Ni kulingana na vile mazingira yalivyojengeka. Ni kama sisi twavuka feri kila siku pale Likoni, na kwenye feri kuna mambo mengi tu, kuna hivi, kuna huyu, kuna nani. Sasa itakuwa kuvuka feri ni haramu? Twapanda daladala sisi, matatu, tukutana na vituko humo kwenye matatu. Lakini je, umefata nini pale kwenye matatu wewe? Hivyo hivyo bichi, nimefata kitu gani mimi hapa bichi? Mimi nimekuja kufanya mazoezi, nikija nafanya mazoezi, cheza mpira huku narukaruka huku, na ni vitu vimependekezwa. Nikija huku naja na nana yangu, wife wangu, tunatembea, twapata upepo mzuri, annasim, upepo mzuri, annasim yatla min hunak ila hinak, hawaun talqun lam yulawithuhu dukhan almasani, upepo mzuri ambao kwamba haukuharibiwa, haukuchafuliwa na mazingira mengine ya factories au nini. Upepo mzuri annasim, kama alivyosema Al-Bur'i, anasema habba nasimu famasat minhu ashjaru wa gharradat bashamu shabhi atyaru. Sasa upepo mzuri annasim umevuma, wavuma wapi? Pwani. Sasa wewe waishi pwani, lakini kuna watu hawajaja pwani hapa na wamezaliwa pwani. Pwani hii ni yetu sisi, Mwenyezi Mungu ametupa neema hii bure ya beach pasi na kuapply. Kuna wenzetu Nairobi, Kisumu na nchi za bara huko hawana pwani, yani wanakuja kwenye holidays, anatamani holidays ifike lini aje pwani, siku za Disemba, siku za June, aje angalie pwani koje, nasikia pwani. Sisi tuko hapa, wewe neema kama hii huji. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kutoshukuru neema ni hiyo. Unayo pwani, mbona huendi wewe? Kuna faida nyingi pia katika faida za pwani, mbali na kuvua samaki, mbali na hiyo nasim, wanasema watu wa ilmu nafs, yani kuna sehemu ukiwa na stress, ukiwa na dhiki, miongoni mwa sehemu za kuondoa dhiki ni pwani. Sehemu pia ambapo kwamba kuna majani ya grini, kuna miti ya grini, nenda kakae tu saa zima, angalia tu. Na pwani vile vile, kaa katika ufuo, angalia tu, basi wewe stress ile ukiondoka itakuwa imeondoka. Kwa hivyo pwani bwana ni neema. Mimi nikija huku ninazungumza neema ya Mola wangu ili Mwenyezi Mungu atuzidishie. Kwa hivyo sitoi fatwa, lakini nasema kuja pwani ni jambo ambalo kwamba lafaa, kwa sababu ikiwa hukufata ubaya, basi wewe umekuja pwani umefata uzuri na utapata kile ulichopata. Masahaba walikuwa wakipanda bahari pia, yasalun annabii sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu narkabu albahra, sisi twapanda baharini, twasafiri. Na kweli walisafiri kutoka Judda Saudi Arabia katika hijra ya kwanza mpaka Abyssinia, Habasha, Ethiopia, walivuka na bahari, wali cross Red Sea na bahari. Sasa ndio namuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu narkabu albahar, tupanda bahari. Je, maiti ya baharini ni vipi? Samaki akifa au tunataka kutawadha, tunataka kuoga baharini, tufanyeje? Pia kama wataka kunywa maji ya bahari, Mtume akawajibu akamwambia, hillu maitatuhu, maiti wake ni halali baharini. Samaki akifa pale unakula ni halali. Tahuru mauhu, maji yake mtahara, unaweza kutawadha, unaweza ukaoga tahara, josho la tahara lolote, janaba, hedhi, na ukatahirika. Kwa hivyo bahari bwana, sisi tumekuja hapa ya kwamba ni kitu sheria haikukataza. Karibuni sana. Asalamu alaikum.